You cold-blooded thief. You cold-blooded thief stealing from your own brother.
We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months.
Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati.
First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako.
We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda? Mpaka masikio inafanya nini? Na bado. Bado.
Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will. You cold-blooded thief. You cold-blooded thief stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture? Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu atembee asitembee, apotee asipotee? Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mpunguze kukula chakula mingi, ndio muache kulala kwa huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa.
First of all, mimi sijui kwa nini unasumbuka vile nakula, kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako. Hujaniona nikienda kutafuta chakula kwa bibi yako ama kwa watu wako. Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko. Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda? Kwa mambo kama hayo.
Iko mwingine wa kutoka hapa Kitale. Sasa hata huyo mimi sijui. Aliwachiwa kiti na ndugu yake, akawachiwa shamba na ndugu yake, akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba, bibi ni wa kukodesha, nyumba amekodesha kwa watu, watoto wa ndugu yake wamekufa kwa njaa. Ati saa hii anazunguka zunguka, hata anajaribu kuongoza. Wewe utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako, utafute bibi, ununue diaper, ujue gharama ya mbolea.
Lakini nataka nikuambie vile nilikuambia jana, hatutakubalia wewe kuiba Nairobi Hospital. Because vile unaenda, tukikubalia uibe Nairobi Hospital, utakuja kuiba Lee Funeral Home. Na hatutaki tufike hapo. Si ndio?
Lakini hata kitu moja amefanya haionekani. Hata barabara ya kwenda kwake mimi ndio najenga saa hii. Huyo mjamaa ati ile kazi kubwa amefanya akafaulu, ati ni kuiba shamba ya NYS akaenda akajenga nyumba yake. Huyo ni mtu mpuzi sana bana. Ati wanajaribu mimi.
Told the people of Kenya that there was a great plan to steal Nairobi Hospital by William Ruto. A private hospital, he wanted to take it over, and we called him out. And his minister said it will not be interfered with because it's a private hospital.
Si tunasikia huyo jamaa anaongea ati mambo ya wizi? Si mnasikia ati anasema ati kuna wizi? Mimi nataka niwaulize, huyo mjamaa, si yeye alienda kwa kitanda ya ndugu yake, kitanda ya ndugu yake akiwa mgonjwa, akaenda akabadilisha wili ya ndugu yake ili kunyima haki yao mayatima na wale wajane, alafu anakuja hapa kuongea ya kwamba wizi. Wewe ambaye unaibia mjane, unamuibia yatima, unaibia ndugu yako akikufa kwa kitanda, wewe unatuambia mambo ya wizi saa ngapi? Don't tell us about theft. You are a cold-blooded thief, one who goes to manipulate the will of his brother to disinherit his children and widows, and you want to tell us about theft. A man who steals from the dead, a man who steals from widows. You want to tell us you are going to lead. You are going to lead nothing. You are going to lead nowhere. You are going to lead no community. You are going to lead no nation.